Ni hospitali ya serikali na hospitali ya mkoa wa Arusha ambayo inabeba Arusha nzima, lakini vitu wanavyovifanya vinasikitisha. Yaani kama leo tumefika leo mochwari na kutana mochwari, unaingia chooni unalipa shilingi 200. Hospitali ya serikali naingia niko mochwari kufuata mwili naenda tunaenda kuzika unalipa choo 200. Hebu serikali tuangalie. Mama Samia, hebu hichi kitu angalia. Mkuu wa mkoa Kenani, tunakuamini, tunapenda kazi yako sana, tunaona vitu vingi. Hebu fuatilia hichi kitu. Tena mtu amekaa na mfuko wa shilingi 200 anampa 2000 anakurudisha chenje tu, unaingia kwenye choo unalipa shilingi 200. Choo cha serikali? Hapana jamani.
Kwa nini choo tunalipia choo? Kwa nini tunalipia choo na ni hospitali ya serikali? Tunalipia choo kwa sababu gani?
Tumefanya ukaguzi mpaka maeneo ya vyoo na tumeweza kuona pia hapa kwamba kuna wananchi wanapokuja, wale wagonjwa wanaokuja kuchukua miili, kwa taarifa ambayo niliwasiliana na RMO ni kwamba wananchi wanaosafirisha miili hapa walikuwa wanakuja na magari tofauti tofauti. Kwa hiyo kulikuwa na vyoo vipo ambavyo ni vya bure, lakini kuna vyoo vilijengwa hapa na vikawa vinalipisha wale ambao wana magari wanaokuja, ambao wanasubiria watu wakiwa wanachukua miili, walikuwa wanachajiwa hapa kiwango cha fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali katika mochwari yetu. Lakini baada ya kufanya ukaguzi, baada ya kufanya kikao pia na RMO, tumekubaliana kwamba wananchi hapa waweze kupata huduma bure kwa sababu ni sehemu ya service ya serikali, na niombe kwamba RMO ulisimamie hilo kikamilifu. Tunajua dhamira ilikuwa ni njema katika kuchangia uendeshaji, lakini sasa maelekezo na maagizo ya mkuu wa mkoa kwamba huduma hii itolewe bure, wananchi wanapokuja hapa kwa ajili ya kutoa miili basi waweze kupata huduma kulingana na hali zao zilivyo. Kwa hiyo lile jambo ambalo liliwekwa la kuwachangisha liondolewe. Kwa hiyo watu wapate huduma bure ndani ya taasisi zetu za umma. Kwa hiyo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na mimi nikuagize usimamie kikamilifu jambo hili lisijitokeze na lisiwepo, na wananchi wanapokuja hapa basi waweze kufurahia matunda ya serikali kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Hivi vitu vidogo visichonganishe serikali pamoja na wananchi wao, ni jambo ambalo halifai kwa sasa. Kwa hiyo naomba ulisimamie na jambo hili liweze kuzuiliwa, watu wapate huduma free kabisa bila kuchajiwa senti yoyote ile. Baada ya kusema maneno hayo, RMO, tukupongeze wewe kwa kazi nzuri pamoja na timu nzima ya watumishi, na niwatie moyo watumishi tuendelee kuchapa kazi. Serikali inatutegemea, nchi inatutegemea, lakini watumishi wenzangu wa serikali tukaitende kazi hii kwa uaminifu mkubwa na tuzidi kuiunga mkono serikali yetu chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.